What's up guys, tuko hapa na mzee wa Matulinga, mzee Stevo mwenyewe.
Back again. Jana tulitesa.
Leo tunatesa, kesho tuna
Yani sisi wote ni watesaji.
Tuko na manager Stevo Oscar ako hapo, alafu na B Stevo ako hapo, Dragoness mwenyewe.
Dragones.
Tuko hapa, hebu tuambie kwanza kwa nini umeniita hapa?
Hapa kuna yani sisi nimepata mwanga kidogo. Kuna kama wakadudu.
Wakadudu, usiwaambie kwanza nini anataka kufanya. Kwanza tuambie tuko wapi.
Oscar, hapa tuko wapi?
Hapa tuko Shark Motors, Kangundo Road.
Sharks Motor, okay, nikisema Sharks Motors, Sharks.
Jaluo, Jaluo. Sak, shak.
Sharks Motors.
Shark Motors.
Yani samaki gari yani. Tuko hapa Shark Motors. Na tumekuja tuone magari zinakaaje, na pia kuna uwezekano pia nipate gari hapa.
Yes. Sasa Kamali alinipigia akaniambia nikuje na wewe hapa na management yako na familia kwa sababu akona kitu kidogo anataka kukupea kidogo.
Kiti kidogo, kiti.
Sasa nadhani kama ako ndani tunaweza, na mafansi ni wengi. Hebu mulika mafansi wasalimie Steve. Mafansi hey. Mafansi hey. Ndiao. Ni hao ni matajiri, hao ndo wanakuweka town. Usiwahi wakosea, si ndio? Hao ndo wamekuweka town. Wakisema sasa Steve unaenda unarudi Oyugis. Unajua ni Oyugis.
Mko poa lakini?
Aya, Morgan kuja mbele. Hao wakisema Steve anarudi Oyugis ni hivyo vile wamesema, hawa watch, hawa like, hawa share. Wanakusahau hata. Unaacha kuwa mzee wa Matulinga. So tuko hapa kwa kama watu dudu hapo, ukiangalia jamaa anauza tududu na anasema kuna watu walitumia Steve waka vibaya, wakapea Steve gari haiko.
Vibaya. Sa.
Ulipewa picha ya gari. Shark Motors ndio huyu Kamau.
Hey, vipi? Mzee mzima. Inakuwaje? Ai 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 ai.
Tuko fresh.
Kwani mko wengi aje?
Tuko wengi, unafaa.
We, manager simama, bibi akae.
Karibu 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 karibu. Eh, nani? Viti ni kidogo huku.
Manager simame.
Ofisi ni ndogo.
Ama ukuje ukalie dispenser.
Hey, hey, okay.
Yaani wewe hata kama una deal na tududu, ofisi pia ni kadudu.
Afa, lazima. Kila kitu ni kadudu. Eh?
Sijui kama kuna lighting mzuri.
Mm.
Sawa.
Okay.
So Shark Motors, hapa ni Shark Motors, tuko na manager hapo Oscar mwenyewe.
Yes, yes.
Wapo na kama watu dudu.
Mm.
Tuko na pale Brenda, tuko hapa na Dragon mwenyewe. Alafu hapa tuko na Kenyan Row. Kijana ambaye amebakisha less than 24 hours atakuwa Germany.
Eh.
Yeah.
Akionyesha, akishowcase luku zake.
Yeah.
Kijana ako excited sana.
Yeah.
Wazungu can't wait. So tuko hapa kwa Shark Motors.
Mm.
Shark Motors, tuambie kwa nini umeita Steve.
Yes, yes. Steve, uko namna gani kwanza?
Mimi niko shega tu.
Uko fresh?
Niko fresh.
Hata mi niko fresh barida. So kitu imefanyika ni ati Steve ni kijana nimekuwa nikimchekicheki kule mitandaoni kule akitoa mistari na misamiati. Okay? So nikasema na nikakuwa nikiona yenyewe kuna venye mambo yendi poa, yani ile unaelewa eh? Makiki kidogo, lakini nikasema leo ni leo. Wacha nikutafute ukuje tukae hapa chini tuongee kama wazee. Okay? Na huwezi jua baraka yako kama ni leo ama ni kesho.
Yeah, of course.
Sina maana hiyo?
Yeah.
Yeah, so in short, Steve nimeamua nimpatie kadudu, kagari kadogo. Yes, nimeamua nimpatie kagari kadogo. At least akuwe anatembea tembea hapa kule, gari namtoa hapa kwenda pale, nini nini. Unajua huyu ni serebu huyu. Tuwe sema serebu aingie kwa matatu ama apande Uber, hiyo hapana. Sawa sawa. So nikaonelea wacha nimpatie kagari kadogo tu, hata kama ni kadogo kwa kuanzisha, by the time tujue itakuwa namna gani. Vile vile niko nimezungumza na manager hapa, manager wa Stevo Simple Boy. Nikamwambia from leo tuta sign contract, like nimemsign kwa Shark Motors Limited.
Kuwa balozi ama balozi.
Yes, kuwa brand ambassador. Hebu sema brand ambassador.
Brand ambassador.
Wa Shark Motors Limited.
Shark Motors Limited.
Yes, exactly.
Kwa hivyo Steve, kuanzia saa hii wewe ni balozi.
Balozi mkuu.
Shark Motors. Okay.
Naam.
Yeah. So nimesema wacha akuje tufanye naye kazi. At least tuone venye tunaweza saidiana hapa na kule na mambo itasonga kama brand ambassador wa face ya Shark Motors ama kama watu dudu. Yes.
Okay. So mimi na swali, ukiangalia pale nyuma, Steve alipewa, kuna kitu kama ilifanyika Steve.
Ndio.
Ele.
Ilifanyika na baadaye Steve akakuja akasema ni kiki.
Yeah.
Pengine management iko aware that hii si kiki ama ni nini? Oscar, what can you say about this? Ni kiki ama ni mbwembwe tu za nini? Ni kitu ambayo ni ukweli.
The previous happening nilikuwa hapo na tulikuwa na Steve. And ukweli ni hata Kushi wenyewe hawakujua tunafanya hiyo kiki. Siwezi haribia Kushi jina, hawakujua. The previous manager ndo alipost na ikaenda viral. Tulikuja kuulizwa baadaye but ilikuwa ishaenda viral.
Sasa hebu tuambie about hii.
Sasa hii ya saa hii tuna make sure sio kiki juu mimi tukiongea na Kama mara ya kwanza tulikuwa tumeenda atupatie gari tumlipe polepole. Akasema juu Steve ni mtu wangu, mi nitamfinance hiyo gari na ni wapatie kazi kama ambassador.
So hiyo kazi ya ambassador Steve atakuwa analipwa, ashalipwa na gari.
Hapana, atalipwa gari kama anatufinance na sisi
Kama
Okay, kitu iko hapa, Steve mimi nampatia kadudu.
tutalipa balance.
Gari ya sema ni free. Okay, hata iko hapa nje nitawaonyesha. Nikishampatia gari, yeye atakuwa, unajua brand ambassador lazima ulipwe. Sawa sawa. So kuna ile pesa tutakaa chini na manager na Steve tukubaliane kama ni kwa mwezi ama kwa wiki ama contract, hii ndio pesa yenu yenye nitakuwa nawapatia. Yes, so iko namna hiyo. So hii sio kiki ama nini, mtakuwa mnaona Steve na gari huko nje.
Oh.
Yes.
Mzee wa Matulinga Mhenga unasemaje?
Mimi nasema kwamba wakati iko tume approach kama mazee alinisikiza na akasema kuja tuongee tuone vile tutakuwa. Na pia nashukuru sana kwa moyo yenye moyo yako nayo.
Okay.
Yeah.
Brenda unasemaje? Umepata kari ya kwenda nao clinic.
Nashukuru Kama kwa kutusaidia na gari. Hiyo ni
Hajawasaidia, amewapea. Saidia, unajua ni mtarudisha.
kwa kutupea gari. Amefanya vizuri juu kupanda Uber ilikuwa inakaa expensive, but for now tutakuwa tunatumia hiyo gari tukienda ma places without using public means of transport ama kutumia Uber. So shukran kwako Kama, tume appreciate.
Yeah.
Thank you.
Karibu, karibu.
Yeah.
Hata
Kenyan Raw aseme kitu. Unajua ndio timu nzima.
Yeah. Bro, me, I feel good.
Stylist mwenyewe.
I feel amazing, manze. Right now we have a car. We can go everywhere, anywhere we want, at any time, yeah? So I feel good.
Unaambia nini kama watu dudu?
Come on. Thanks, manze, umetusave, manze.
Shukran, shukran. Shukran manze.
Hapo sasa tutakuwa tunaendesha tu pole pole tu, eh? Mdogo mdogo tu hadi penye tunaenda. Shukran kabisa.
Haina ile. Yeah, so mambo iko namna hiyo. Hata kia gari ndio hii hapa.
Kia gari yenyewe. So tuende kwa gari.
Kia gari. Twende kwa gari?
Aanze kubeba key kwanza.
Wewe unajua kudrive Steve?
Unajua?
Najua tu kuwasha, kuendesha bado.
Mzee mzima. Mzee wa Matulinga.
Magari hapa ziko mingi. So mtaka kuna gari ya Dragon mwenyewe. Gari ya Dragon iko nje.
Sasa hiyo gari tutapeleka kwanza, twende tu kwanza tuione, twende kwanza tuione.
Yeah. Anytime. Ama tuingie na Tanzania.
So gari ya Dragon.
Gari ya Dragon.
Gari ya Dragon ndio hapa. Yeah.
Sasa yako complicated.
Gari ya Dragon ndio hapa.
Mzee umewasha.
Mtu kama Dragon.
Kiti iko aje?
Kiti iko sawa.
Sasa unaenda.
Rudisha nyuma.
Tumesha kanyaga mafuta na tuko parking.
Janguruma Dragon.
Ama mafuta na hakuna.
Ngoja nitakugurumishia.
Mjirushe kwa mtaro bwana.
So si kagari kabaya.
Mumeona?
Si kagari kabaya.
Ingia huko ndani.
Kakosa ingia hapa.
Yeah, so gari nimepatia Simple Boy inaitwa Daihatsu Mira. Sawa sawa, inaitwa Daihatsu Mira. Hebu sema Daihatsu.
Daihatsu Mira.
Daihatsu.
Daihatsu Mira.
Yeah, exactly.
So next time unafaa utengeneze gari ya Dragon.
Yeah. Haina hata by the way tutakuchora hapo nyuma. Unataka kuchorwa? Unaweza kuchora hapo nyuma ya gari yako eh. So hii ndio gari utakuwa unatumia for the meantime kidogo. Kitu yenye imefanya ni kupatia hii gari ni ati hii gari haikunywi mafuta mingi.
Yeah.
Sawa sawa. Haya, hii gari ni ya 650 cc engine capacity. Sawa sawa. Hii Steve kwenyu ni Kisumu?
Homa Bay County.
Homa Bay. Homa Bay.
Mahali inaitwa Oyugis.
Oh, Oyugis. Hii gari ukiweka mafuta ya 5,000 inakupeleka kwenyu na inakurudisha. Unajua hivyo?
Najua.
Yes. Na lazima tunapanga kwenyu. Tayarisha siku yenye tunaenda kwenyu. Sawa sawa. Tusalimie mama, tusalimie watu kidogo pale. Okay?
Yeah.
Yeah, so I hope unajua, niliambia unajua kuendesha.
Kuwasha kuendesha but kwa
Yeah? Tutampeleka tumbili, organize tumpeleke driving school eh.
Driving lazima.
Sawa sawa.
Back to school.
On leo ni when?
Leo ni
Leo ni Tuesday.
Leo ni on Wednesday.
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 Leo ni
On Monday nataka uanze driving school. Sawa sawa, nitakulipia.
Yeah. Okay.
Sawa sawa. Uende ufundishwe kuendesha ndio at least kazi ikuwe rahisi. Though kuna hizi vitu basic kidogo kama hii ni radio,
Yeah. Gear.
hii ni radio, gear, parking, P inamaanisha parking, reverse, R, N neutral, D drive.
S.
Hizi ni ma sport na hizo zingine. Sawa sawa. Yeah, iko na air conditioner, maybe saa zenye uko hapo unasikia kuna joto kidogo ama unataka kuweka baridi, so unaweza tumia kwa hizi kidogo, unaona? Hii nayo inaitwa steering.
Hii najua ile ama usika, Kiswahili sasa hivi tunasema usukani.
Sawa sawa. Exactly. So hii nayo ni handbrake na pia though utafundishwa kule, mimi nakuonyesha tu juu juu. Sawa sawa. Mshipi unajifunga vizuri na hii kiatu yako usiendeshe nayo gari. Hii kiatu ni kubwa sana.
ni ya lori.
Hii utapata umekanyanga mafuta badala ya brake.
Za jeje.
Yeah, unaona? Yeah, so hapa hii gari nimesikia kidogo, nimeona last time uko familia hii kidogo imeongezeka.
Familia hata inaongezeka.
Na pia mama anafaa pia ajue kuendesha, sawa sawa. Akuwa anakubeba. Itakuwa inakuanga mzuri. Sasa nyuma umechoka kidogo, anatulia hapo, sawa. Haya, nyuma pia kifamilia ikikuwa kubwa zaidi, unawarusha kule watoto. Sawa. Nitakuonyesha buti, iko na butu mzuri yenye unaweza beba cabbage ukienda ushago. Sawa sawa. So ni gari itakusaidia sana sana sana. Ni gari iko fiti kabisa. Okay? Yes. Uko na swali?
Okay. Sa hiyo personal.
Unaona umefurahi kabisa eh?
Unajua Wakenya wanataka kuona si ati kupeana gari kama tufanye kiki. Wanataka kuona ni ukweli.
Yes. So ukipatana na watu kwa barabara na unataka kuwasalimia, mtu anafinyanga hii. Unaona hii? Unafanya cha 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 cha. Sawa sawa. Unasalimiana. Ukipata tumbili huko mbele na ile BMW yake, unamfurahia. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Yeah, so hizo zingine utafundishwa shule na utaelewa tu pole pole.
Yeah.
Na uweke Mungu mbele.
Amina.
Siku zote tunasema ni God. Ama ni aje mzee?
Pale pa.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Mzee Mtulinga.
Yeah, so nikuonyeshe kama nikuonyeshe nje venye iko.
Tufunge.
Haya, Steve. Utakuwa unatumia kufungua bonnet kama nikuonyesha venye utakuwa unatumia. Bonnet ni kule mbele. So utakuwa unavuta hapa. Hebu ona hapa. Unaona hapa? Unavuta hiyo kitu hivyo.
Okay.
Ukishavuta, kama unataka kuweka maji, hiyo ni asubuhi na mapema. Usiwahi weka maji kaa ni moto. Tuko pamoja? Unakuja hapa, kuna kachuma kako hapo utakuwa unakasikia. Sawa sawa? Haya. Acha nikuonyeshe.
Sitaki uchemue gari useme kama alinipea gari yenye haiendi, kama alinipea gari mbaya.
Mashini iko sawa?
Hii ni betri. Unaona iko na betri gani? Sitaki kuitaja, lakini umeiona. Haya, oil utakuneka hapa ukienda service. Like ukitaka kucheck kama bado gari iko na oil utakuwa unatoa hii. Hii inaitwa dipstick. Sawa sawa. Unapima oil. Though mimi nishakufanyia service. So hakuna service unaenda kufanyia.
Okay.
Sawa, betri ni mpya, oil iko sawa, oil filter, oil cleaner, kila kitu iko sawa. Oil utakuwa unaekea hapa. Sawa. Hii nayo inaitwa brake fluid, eh? Utakuwa unaekea mafuta ya brake hapo. Tuko pamoja? Hii nayo ni engine complete, gear nayo iko chini yake. Maji utakuwa unaekea hapa. Sawa? But hii ni maji ya reserve. Tuko pamoja?
Yeah.
Utakuwa unaweka hapa na hii ni reserve. Sawa?
Yeah.
Hii kisha unaweka hapa. Tuko pamoja?
Sasa.
Yeah, ni vitu za kawaida. Driving school mtafundishwa huko. Unajua mimi nilienda kitambo hata nilisahau. Hizi nazo ni side mirror. Hii nayo ni mataa.
Alafu hii ni Kalonzo. Hii ni wiper. Wiper, wiper.
Wiper. Hii sasa nayo ni wiper. Insurance na kuwekea ya 1 year comprehensive.
Yeah, of course.
Unajua nilisikia kuna siku umeendesha vibaya.
Kuna siku hata si siku jana. Jana karibu tuingie, lakini kulingana na upande wa
Usiku unakimbia. Mwisho uko unafika 80. Nitaambia manager wako ukikimbia anakuona. Yeah, so gari iko sawa. Ni gari iko fiti, gari ni original paint. Na kila kitu iko sawa. Sawa sawa. Unaona, okay, I think ime Oh, sawa.
Melelkiwa. Hii ni boot.
Yeah, hii ni boot. Hapa unaweza ingia cabbage kama 50.
40. Yeah.
Hata 40 ni kidogo. Hii ni boot kubwa. Na unajua uzuri wa hii kiti, nitakuonyesha venye utakuwa unailalisha, which is inaweza lala hivyo flat. So ukienda ushago unataka kubeba mavitu huko ushago, unaweza nini? Acha nikuonyeshe. Ah, good. Unaona? So unaona hapo sasa, hapo ni nini huwezi beba?
Unaweka ngoma.
Unaweza gari utafanyia venye unataka. Unaweza funga music, unaweza fanyia anything you want, eh? Yeah, so mambo iko namna hiyo. Hapo unaweza beba hata mbuzi kama 10.
Kwa najua kwenyu mnapenda mbuzi sana.
Haya. Kwetu mimi ni Masai, utakuja nitawachinjia mambuzi. Haya. Hii nayo ndio mambo yetu sasa.
Kampuni.
Hiyo ndio kampuni sasa.
Namba ya Kampuni.
Hii namba yangu by the way. So mashini iko namna hiyo. Uko na swali?
Iko sawa. Uko na swali?
Sina swali ama Kanyero kuna swali?
Iko sawa.
Manager kuna swali?
Bibi ako na swali?
Sina swali.
Una swali?
So Dragon.
Yeah.
Unaweza enda kwa msikiti mswali.
Haya, so kama nimalizie.
Dragon leo ako na gari, au sio?